Halo, habari za muda huu. Nataka leo nikuoneshe kitu ambacho naamini kitakusaidia kwenye simu yako, hasa kwa wale wenye changamoto ambao wakiwasha data tu picha zinaanza kujidownload, voice message zinaanza kujidownload na vitu vingine kama hivyo. Nataka nikusaidie namna ya kuzuia jambo hili kwenye simu yako na hatimaye kuokoa MB zako. Hatua ya kwanza, fungua application ya WhatsApp. Fungua WhatsApp yako namna hii. Baada ya hapo, ukiangalia hapo juu kuna hivi vidoti vitatu hivi, unabonyeza hivyo vidoti vitatu. Baada ya hapo, unaenda hii sehemu ya setting, unabonyeza setting. Baada ya kubonyeza setting, njoo huku chini kwenye hii sehemu imeandikwa storage and data. Hapa storage and data, fungua hapo. Ukifungua hapo utakuja kwenye hii row ya hapa chini, hapa inaitwa media auto download. Hapa hivi utakuta when using mobile data hii hapa, alafu pia kuna hii ya pili inasema when connected on wifi, alafu na hii hapa when roaming. Sasa ukifungua hii hapa kwenye when using mobile utakuta hapa kuna photo, kuna audio, kuna video na document. Unaweza ukakuta hivi vyote vimewekewa tiki za kijani namna hiyo. Ina maana kama vina tiki hivi inaonyesha kwamba ukiwasha tu data vinaanza kujidownload. So kitu unachotakiwa kufanya ni kuvibonyeza na kuondoa hizo tiki zote. Ukimaliza hapo una save. Baada ya hapo unafungua tena hii ya pili, utaweza ukakuta zimejazwa hivi. Sasa wewe utatoa vyote. Mimi vya kwangu vipo wazi kwa sababu nimeshatoa. Kwa utabonyeza tena save, utakuja kwenye hii ya roaming, hii on roaming, utakuta labda na yenyewe ina tiki kama hiyo, utatoa. Sasa hivyo unabonyeza okay, na hapo tayari utakuwa umekomesha kabisa tatizo la vitu kujidownload kwenye simu yako automatically, na utakuwa umeokoa MB zako. Sana kwa kunitazama na karibu tena kwa darasa linalofuata. Lakini pia ni kuombe usubscribe channel ili uweze kupata update mbalimbali zinazokuja. Thank you and bye.